Unadhani moja ya mgogoro ambao unafanya Konde Gang sasa hivi yumbe yumbe ni kuwa Harmonize alijiweka sana kwenye mapenzi na nini, alifocus kwenye mahusiano na Kajala?
Mi nafikiri alikuwa anaona anahitaji sana time ya kujimanage mwenyewe kwa sababu na yeye hajafika ile stage ambayo anaona this time naweza nikawa manage wengine. Kwa hiyo ilikuwa inamkata kwa sababu aliona anatumia nguvu nyingi sana kujipromote yeye kuliko wasanii wake. Yeah.
Hiki ndio ambacho nakiona.
Yeah, ndo ninachokiona.
Harmonize hana uwezo wa kusupport ku manage wasanii wengine kwa sababu yeye mwenyewe bado anajitafuta.
Yeah, hicho ndo ninachokiona. Sababu hata ukiangalia anatumia nguvu nyingi sana kujipromote mwenyewe. Kwa hiyo labda atakapofika pale anapoona this time naweza nika promote na wengine, ataifungua tena. Yeah.
Kuachana kwake na Kajala, unadhani ni a big opportunity kwake kuweza kufika mbali na nini kimuziki wake?
Ah, sijajua, mimi nafikiri ni misunderstanding tu, labda watarudiana. Ila sidhani kama wameachana moja kwa moja. Yeah.
Okay, unadhani watarudiana?
Yeah, nafikiri ni mambo tu ya misunderstanding kwenye mahusiano, ni kawaida watu kugombana. Yeah.
Inasemekana, lakini tumeona siku ya jana picha mpya, videos, Harmonize akiwa na mrembo mpya Feza Kessy. Wewe ni mtoto wa kike, unajua kabisa mwanamke akifall kwa mara ya kwanza anakuwaje. As you see their pictures, wakipost pictures wakiwa wanapakana rangi kwenye miguu na nini. Unadhani hii ni couple mpya, lakini pia kwa jinsi ambavyo unamtazama Harmonize na Feza Kessy, labda unaona wanaendana na nini?
Mimi naona wanaendana, lakini vile vile nafikiri kuna video mpya inatoka ya Konde na Fedha ya. Ila kama itaendelea mahusiano pia sio mbaya, wanapendezana. Yeah.
Ila unahisi ni video inatoka.
Yeah, kuna video inatoka ya yeye na Feza Kessy.
Na zile picha ambazo labda anazipost wakiwa bichi, videos wakiwa wanapakana rangi kwenye miguu, unadhani pia ni moja ya sababu ya kumuumiza huyu ambaye alikuwa mpenzi wake Kajala?
Yeah, inawezekana pia kumuumiza kwa sababu ukiangalia Konde anampenda sana Kajala. Inawezekana wako kwenye kushoot video lakini anatumia kama opportunity ya kumuumiza pia Kajala. Kwa hiyo lolote linaweza katokea, wanaweza kuwa kwenye mahusiano au kwenye kuumizana, sawa. Yeah.
Ameposti pia Insta story kidesign kama anataka kumnunulia range huyu mpenzi wake mpya. What do you see? Unadhani hiyo ni moja ya sababu ambayo inamfanya mwanamke ana fall kwa haraka kwa mwanaume?
Sijajua, unajua bana mapenzi yana kitu kimoja kuumizana. Yeah, sababu hata mimi nakumbuka na Ibrah tulivyokuwa tumegombana nimemwacha alianza kutrend na Nana. Kwa hiyo ni vitu vya kuumizana tu, vina muda vitaisha. Ila kama watafocus sawa.
Harmonize na Kajala haikuwa ikikuvutia kwa kipindi kile?
Haikunivutia kwa sababu nilikuwa naamini kama ametumia nguvu nyingi sana kumrudisha, sio mapenzi. Kwa hiyo ilikuwa hainivutii kiukweli.
Tumia nguvu nyingi kwenye kumvuta. Ina maana kwa hata yule ambaye alivutwa alivutwa na vile vitu.
Yeah, kwamba alishawishika, yani nilikuwa nachukulia kama ni sister alishawishika tu kurudi, aliona kwamba hela zipo, lakini yani haikunivutia. Yeah.
Ni kweli kuwa kwa jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana ni kuna mtu yani Harmonize alikuwa anatumia kumrudisha ili naye amuumize na nini kama kisasi.
Hapana, Harmonize kweli alikuwa anampenda, lakini Kajala nafikiri alichukulia hiyo kama anaweza akamcontrol anavyotaka. Unajua mwanaume ni mwanaume tu. Alafu mapenzi pia na ile mtu kuona basi imeshindikana. Kwa hiyo ametumia nguvu nyingi kumrudisha, labda ile ilikuwa inamfanya yeye anajichukulia sasa ubabe mwingi kwenye nyumba na nini. Ndio hiyo kitu kimemfanya Harmonize ame give up labda.
Ukiona mtoto wa kike anadate na mtu maarufu, huwa picha gani ya kwanza inakujia?
Yeah, anapoteza muda. Yeah, anapoteza muda.
Mfano kama Zuchu anapoteza muda kwa Diamond.
Yeah, wasanii hawatabiliki, ni muda wowote wanabadilika, inategemea na upepo uko wapi. Anaweza tu akakuta anaunganishwa na mtu fulani wanaonekana wana trend tayari akaanzisha mahusiano huko. Sababu yeye anajali sana career yake kuliko mahusiano. Yeah.
Nataka mfano Diamond anamtumia Zuchu ili career yake endelee kuwa juu zaidi.
Inawezekana, yeah.
Zuchu anakuambia hajampendea nani, kampendea kifua.
Yeah, yote inawezekana, lakini mimi nafikiri kutokana na hilo alikuwa na trend, watu walikuwa na wish wa date, labda wakaona watumie opportunity hiyo. Kwa hiyo ikatokea tena akaunganishwa na mtu mwingine tena, Zuchu ajiandae tena.
Jiandae kwa tukio.
Kwa tukio. Yeah.
Unadhani itakuja kutokea hiyo?
Yeah, inaweza ikatokea. Wasanii wanajali sana career yako. Akiona labda trend watu hawamuongelei, ila imetokea tu kuna mtu anamuunganisha afu ndo wanaongelewa sana. Anahamia huko, yeye anaangalia tu asishuke. Yeah.
Nataka kuniambia kuwa Diamond alikuwa anadate na Zari, alikuwa anajua hapa kuna kitu nakipata, Hamisa pia na nani tena huyu mwingine alikuwa anaangalia hivi.
Kwa Hamisa nafikiri ilitokea kama Hamisa ilitokea tu kama mimi na Ibrah kwa sababu ndio hivyo kuzaa wote, lakini hakuwa ile proud na yale mahusiano ukiangalia. Yeah.
Naisha unayajua, dada mnajuana, mnajua. Dada akifall kweli amefall kweli kweli, lakini pia akifall hapa kwa ajili ya kutaka kitu, unaona kabisa hapa kuna kitu anakitaka na nini.
Yeah, ni kweli.
Kwa Diamond na Zuchu kuna mmoja anamtumia mwenzake.
Wanatumiana wale, sababu naye Zuchu anapenda anavyo trend, naye ni msanii. Yaani wale mkutano wote drama zinaendelea pale. Yeah.
Wemasepetu na Whozu, what do you say?
The same thing.
Kuna mmoja anamtumia mwenzake.
Wote wanatumiana, ukiona yani Whozu ana trend, Wema ana trend, wanatumiana pia. Ni yale yale, kwa hiyo ni couple ambazo za wasanii muda mwingi zinatumia sana kwa sababu ya kiki. Yeah.
Kumbe mchongo ni kutrendi tu, hakuna jambo lingine.
Mchongo ni kutrend, hamna kitu kingine. Kama hivi Konde ana trend na Feza Kessy naye Kajala, msishangae tena kuona naye ka trend, ni vitu vya kawaida. Yeah.
Kati ya Harmonize na Feza Kessy, nani anamtumia mwenzake?
Wanatumiana. Yeah.
Mbea mmoja ananiambia Feza Kessy ndo anamtumia Harmonize kwa sababu Feza Kessy alipotea na nini kwenye muziki.
Wote wanatumiana. Wani naye Harmonize pia ana trend kwamba amepata mtu mpya. Kwa hiyo wote wanatumiana, ila labda anaonekana Harmonize anatumika sana kwa sababu yeye tayari ana trend ni muda. Yeah.
Ila wanaendana.
Ya kuendana wanaendana kweli.
Vitu gani ambavyo vinakufanya useme wanaendana kweli?
Hajatumia nguvu nyingi kumvuta kama Kajala. Yeah.
Kajala na Harmonize wanasema Harmonize alikuwa mdogo kwa Kajala na nini, kweli couple ilikuwa kama kuna mmoja anaendeshwa. Hicho kitu pia nayo unakiona hivyo?
Yeah, ni kitu ambacho kila mtu alikiona kiukweli. Kwa hiyo ilitokea hata kama Kajala akimposti kwa mapenzi, watu walikuwa wanajua anaposti kwa sababu amepewa vitu fulani au kwa sababu anaspoiliwa sana. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni couple fulani ambayo haivutii, sababu inaonekana kabisa kuna mmoja amejishusha sana kumpata mwenzie. Yeah.
Sema wewe na Ibrah mlikuwa mnaendana.
Hapana, tuendani.
Mnaendana sana.
Na no, hatuendani.
Nini kilivutia kwa Ibrah the first time nakutana labda?
Ilitokea tu, unajua kuna couple nyingine zinatokea. Yaani tulikuwa marafiki tukaikuta tuko kwenye mahusiano. Ila sikuwa na plan kwamba ni date naye, hapana. Yeah.
Mtoto umempeleka wapi?
Mtoto yupo.
Kwa bibi upande wa baba au kwa bibi upande?
Nipo naye mwenyewe. Yeah.
Sasa ndo ana miaka 2.
Yeah, anashinda shule.
Boarding hiyo?
No, daycare hizi anaenda asubuhi anamrudisha jioni.
Baba huwa anamfuata siku moja.
Hajawahi. Yeah.
Huwa inakukata labda ukimwona baba fulani anamjali sana mwanae, anamkumbatia na nini, zawadi za hapa na pale, huwa inakuumiza labda kuna mwanao kwa nini hapati ile upendo labda kutoka kwa baba.
Kinachoniumiza ni ile anavyokuwa anawatreat vizuri watoto wa baby mama zake, wakati ana mtoto wake ambaye inabidi amtreat vizuri, anamuignore. Hicho ndio huwa kinanikera. Kwamba why uonyeshe love kwa watoto ambao sio wako afu na mtoto wako unamuignore. Iko tu. Yeah.
Kumbe ana watoto wengine.
Sasa si ana date ma single mothers wana watoto, si lazima watamuita daddy. Yeah. Sasa sijui labda na enjoy kuitwa daddy na watoto wa watu.
Siri zake unazijua.
Sababu wananitafuta wenyewe, mimi sijui. Hata juzi kati amenitafuta, kuna mdada anaishi Kenya, naye pia ni single mother. Naye alikuwa anahisi na date naye kimya kimya, akaniambia nimeona interview yako na date na Ibrah, sijui nini, mimi ni mtu wake, nilikuwa huko, sijui nini, akanielekeza mambo mengi sana. Yeah. Kwa hiyo najua yani ana spend time na watoto wa wenzie wakati na yeye ana mtoto wake. Hicho ndo kinanikera na kinanifanya nizidi kumuona kama vile bado hajajitambua vizuri. Yeah.
Mwanao akikua utamwambia nini kuhusu babake? Sababu hizi interview anaziona.
Yeah, nitamwambia tu baba yako alikuwa na mambo mengi sana, alikuwa anakosa muda wa kukutekea. Yeah.
Nadhani hiyo itamdisappoint, itamdiscourage mtoto.
Haiwezi kwa sababu ameaccept kama ni mtoto wake, labda angekuwa amemkataa. Ila kwa sababu amemkubali na ndugu zake wanajua, wanawasiliana naye, wanamuona. Kwa ni ujana tu nafikiri bado anaendekeza. Yeah.
Ukienda Dubai mtoto unamwacha na nani?
Namwacha na mdogo wangu.
Okay.
Yeah.
Sababu yule ambaye nimemwona.
Pia kuna dada wa kazi, lakini huwa napenda kumwacha mwanangu akiwa na mtu ambaye ni family yangu. Na hisi anakuwa yuko protective zaidi. Yeah.
Watu wakisema unaenda Dubai kudanga na nini, huwa unajibu vipi?
Wananiona nikienda Dubai na posti nikiwa huko kwenye mafuta, chimboni tunavyohangaika, tunavyochanganya, wananiona. Kwa hiyo wanaosema kudanga labda kwa sababu hawana uwezo wa kwenda Dubai, kwa hiyo wana panic. Yeah.
Ambao wanasema unadanga, wanakuwa hawana uwezo wa kwenda huko Dubai.
Yeah, kwa hiyo wana panic, wanaona haiwezekani mafuta tu mtu aende Dubai, lakini mimi nafanya biashara na na invest hela nyingi na napata hela nyingi kutokana na mafuta. Yananilipa kiukweli ya.
Unawaambia nini single mothers ambao wanalia sana kwa hawa baba ambao wamewazalisha wapate hizo child support, matumizi na nini, ingawa wenyewe labda wanaweza kupambana nayo?
Yaani ninachoshauri ishi. Hata mdogo wao wanamfanya anakata tamaa ya kumhudumia mtoto kwa sababu anamwambia mtoto anapata kila kitu bwana, mama yake yuko vizuri, unajua ile. Ya, kwa kama ni single mother unataka support basi yani sijui ufanyeje. Uwe kweli una maisha magumu, ila ukiwa una afadhali hata kidogo tu. Wababa huwa ni watu ambao wanajua mtoto hawezi akalala njaa akiwa na mama yake. Hawezi akaishi vibaya mama yake akiwa anacho. Kwa hiyo akishajua mama mtu anacho, anajisahau ile tu, anajua mimi na mtoto sehemu fulani, anaendelea na mambo mengine. Yeah.
Na unawashauri nini wa baba ambao wanakimbia watoto, wanawacha akina mama kama hivi warembo, mnahangaika wenyewe?
Mimi nafikiri wanakuwa na wenyewe hawajajipata. Kama ninavyokuambia Ibrah hajajipata, ndio maana ana date na watu wanamspoil. Mimi wanawake karibia watatu wote walionitafuta wenyewe ndo wanamhudumia. Kwa hiyo inawauma kwamba hivi kweli huyu dada atakuwa date naye? Kwa hiyo wanakuwa wananitafuta ile kama kutaka kujua ukweli. Kwa hiyo nafikiri labda anazichanga, pengine zikiwa nyingi atakuja kutuspoil na mtoto wake.
Wababa wanawaambia nini sasa? Waendelee kukimbia watoto kwa sababu wa mama mnajiweza na nini?
No, wajitahidi kuwahudumia hata kama mama anajiweza, anaweza kummanage mtoto, lakini kuna kile kitu kinaleta raha mtu. Hata upate 2000 kutoka kwa baba mtoto, kuna ile unajua nina support naipata. Yeah, kwa hiyo wajitahidi sana kufocus na hicho, kwa sababu mwisho wa siku wanaweza kujikuta mtoto ana lose kabisa upendo, kwa sababu kila kitu anakiona mama ndo anafanya, mama anafanya, mpaka anakuwa anaona hivyo. Kwa anapoteza upendo kwa mtoto. Haijalishi umekubali umekataa, lakini child support ni muhimu sana. Yeah.
Kuna kitu nimekumbuka hapa, nadhani ni wewe ulikisema kuhusiana na Juma Lokole kulipwa sijui na Harmonize. Hem, niambie kuhusiana nayo, imenitoka kidogo, imenijia juu juu. Ilikuwaje Juma Lokole akalipwa na Harmonize? Nini kilitokea?
Na nafikiri labda kwenye issue hiyo ya yeye na Kajala. Misunderstanding yake na Kajala, kwa hiyo alikuwa anataka ile kama ipromotiwe tu ijulikane wote kwamba wameshaachana, kwa sababu yeye nafikiri Kajala alikuwa anataka iwe low key kwamba waachane, ila kila mtu, yani watu wasijue sana. Yeah, lakini Juma Lokole mimi ninavyojua alilipwa na Konde kwa ajili ya kuipromote hiyo kwamba wameachana, ili sasa Kajala naye awe na uhuru na maisha yake. Yeah.
Wote tunavyojua Juma Lokole anamchukia Harmonize. Labda sio kumchukia kivile, lakini huwa hapendi kumuongelea Harmonize, na akimuongelea basi anamuongelea negative. Unaniambia amelipwa. Like how? Yani inakuwaje Harmonize amlipe Juma?
Unajua hela bana ina nguvu sana. Kama mlivyomuona Mwijaku ametoka Konde Gang ameenda Wasafi. Kwa hiyo hela, aliangalia hela kwamba nikitaja, alitaja kiasi ambacho alihisi labda Konde hata kimanage, lakini alikimanage. Kwa hiyo akafanya, alikuwa ni yani ni kazi yake. Juma hata kama anakuchukia ila ukimwambia hela mezani fanya kitu fulani anafanya. Yeah.
Nataka kuniambia ile sababu ambayo ilimfanya Juma Lokole akawa anapita mtaani na kile kinataje ki mic sijui na kusema kuwa wameachana wameachana, ni Harmonize ndo alitoa pesa.
Yeah, mimi ndo ninavyojua ilipo ya.
Kajala alikuwa anataka iwe low key.
Yeah, sababu anahisi labda hakuwa na utayari wa ile kwamba Watanzania wote wajue labda wameachana, sababu alijua ni misunderstanding za muda mfupi watapatana tena. Sasa unajua kuna kitu kinaweza kikatokea wewe ukakichukulia kwa udogo, kumbe mwenzio akakichukulia kwa ukubwa. Kama unavyoona this time ana trend na Feza Kessy, kwa hiyo naye atakuwa shocked huko kwamba hivi kweli ndo yeye anafanya hivi, kwa sababu alikuwa anaamini anampenda sana.
Okay.
Yeah.
Ina maana kuachana kwao Harmonize ndo imemfurahisha zaidi kuliko Kajala.
Imemuuma na ndo maana amefanya alivyovifanya. Kaumia kiukweli.
Okay. Kaumia, ndo maana ina maana yeye kuumia ndo amemweka mtu atangaze mtaani. Sio kwamba yeye ndo amefurahia sasa.
Yeah, kwamba okay, furahi sasa, si ndio ulichokuwa unakitaka? Basi Watanzania wote wajue kama tumeachana, uwe free na maisha yako. Yeah.
Juma Lokole alikula hela kwa Harmonize.
Yeah, amekula.
Kwa haraka haraka unadhani pesa kiasi gani Juma alilipwa na Harmonize?
Milioni 10, sababu walimwambia milioni 5 akakataa, wakamwambia milioni 7 akakataa, alipopewa milioni 10 akakubali.
Okay.
Yeah.
Milioni 10 ndio akakubali kuingia mtaani na kutangaza kuwa wameachana.
Yeah, akakubali, wakampa hela yake akafanya kazi yake.
Nilikuwa sijui.
Yeah.
Okay. Basi sawa, nakupa nafasi ya kuongea na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, una lipi la kuambia?
Na mimi nilikuwa napenda kuambia kwamba watu support masingle mother, tunapitia mambo mengi sana. Watoto wana mahitaji mengi sana madogo madogo, lakini yanagharimu hela nyingi. Kwa hiyo napenda Watanzania wanisupport biashara yangu ya mafuta. Kama unavyoniona rangi yangu ni nzuri, sijapaka makeup. Kwenye akaunti yangu ni Clynar Sugar, CLYNAR, alafu sugar ya sukari. Yeah.
Ndio mkorogo wenyewe.
Ah, sio mkorogo, hii ni cream.
Okay.
Yeah.
Sio mkorogo, ni cream.
Yeah, sio mkorogo, ni cream.
Ndio ambayo unampaka hadi mtoto wa Ibrah.
Mimi mtoto kapata rangi yangu tu nature. Ukimwangalia sio mweupe kama mimi hivi.
Okay.
Yeah.
Wewe umejiongeza.
Mimi nimejiongeza.
Hiyo into ile mikono kuna kuwa meusi na nini?
Hapana, haipo. Haina.
Ina maana kwa hata cameraman wangu kama ambavyo unamuona hapo Danson K akipaka tu anakuwa white.
Mwarabu. Yeah.
Okay, kwa hao ambao watazama unajua utakuwa mfahamu Danson K, nitaweka picha yake hapo muone, na akipaka haya mafuta atakuwa kama sister, yes, before and after na nini.
Before and after. Yeah, hivyo tu.
Okay. Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia ni kupongeza kwa jinsi ambavyo unamlea mtoto wako, unapambana safari za Dubai, mafuta na nini.
Asante sana. Yeah.
Basi sawa, asante sana.
Na asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.